Tumaini letu. Nitamani kama tuimbe niseme nini, nitafute maneno niseme tu Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru, narudia Mungu asante. Ndugu zangu wapendwa, mchana huu tumekusanyika tena kwa wingi katika kanisa la parokia Msimbazi, tukija kwa pamoja kumshukuru Mungu. Na hilo ndo naomba liwe kubwa kwetu sote, kubwa kwa wanaparokia, kubwa kwa familia ya Mwalimu Faustin, kubwa kwa wanakwaya hapa Msimbazi na wanakwaya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kubwa kwa wanakwaya popote pale, kwa sababu mwalimu alitunga na kokote wanakoimba nyimbo za Kiswahili waliimba na wataendelea kuimba nyimbo za Mwalimu Faustin. Kumbe kwetu mchana wa leo, tangu Dominika iliyopita, Dominika ya ubatizo wa Bwana, kwa habari za kifo cha Mwalimu Faustin, hatuna maneno ya kusema zaidi ya kumwambia Mungu asante, sababu tunafahamu ni pigo kwa kila mmoja wetu, naamini aliyesikia taarifa za msiba wa Mwalimu Faustin. Lakini mwalimu huyu zaidi ya ubatizo wake au zaidi hata wanadamu wake kuzaliwa kama mwanadamu na baadaye sakramenti ya ubatizo na sakramenti zilizofuata, katika akili yake timamu na ufahamu wake alijaribu kumwimbia Mungu na kuwavuta watu katika kumwimbia Mungu kama ambavyo sisi wanakwaya tunajibu kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Somo la kwanza nimechagua kwa makusudi kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 15. Kawaida somo hili kimsingi hasa Suleiman alikuwa anaongea au kama nabii, kama mfalme, alikuwa anasisitiza juu ya vifo hasa vya watoto wadogo ambavyo havikuwa katika utamaduni wao, hawakuwa wamevizoea, na jamii yake ikawa kama inasambaratika wakati mwingine anapokufa mtoto. Hata mama anaweza akaachwa kuonyesha kwamba ameleta mkosi kwenye familia. Hatufi watoto, sisi tunakufa na umri mkubwa, lakini imekuwaje labda mama kwa kuolewa kwake ana mikosi yake, ana mabalaa yake, kumbe ametuletea na sisi mikosi kwenye familia yetu. Utakuta anaachwa na familia zilisambaratika. Sasa Suleiman kuelezea kifo hata cha mtoto, anasema mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Sasa kwangu nikitamani na sote tukitamani busara, maongozi ya Mwalimu Faustin Katika kwaya ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwetu, naona kama amekwenda kabla ya wakati wake. Amekwenda akiwa mdogo, bado tunamhitaji. Kwaya zinamhitaji kundi kimoja kimoja, lakini pia shirikisho la kwaya bado linamhitaji. But Suleiman anatupa moyo, anasema huyu alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye hata pindi alipokaa kati yetu sisi wakosaji, akamchukua ili uovu usimgeuze nia yake. Huyu alionekana amekamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Ndugu zangu wapendwa, katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuna walimu wengi sana. Ni kwaya chache sana katika kwaya za parokia zetu unakuta labda wana mwalimu mmoja tu kwenye kwaya hiyo, lakini nyingi ya kwaya kuna mwalimu hata zaidi ya mmoja. Ni wazi kuna mwalimu mkuu na wengine wasaidizi, lakini ni walimu wengi. Sasa kupata nafasi ya kufahamika, na sio tu kwa mapadri sisi tuliofika, lakini kwa mapadri wengi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa watawa naamini, kwa walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kufahamika kama alivyofahamika Mwalimu Mtegeta ni kuonyesha kiasi gani katika siku zake chache za uwepo wake duniani ametimiza miaka mingi, amefanya wajibu wake vizuri, amefanya wajibu wake to the maximum. Kuna wengine, mimi nilipata simu kadhaa baada ya kifo chake kupewa pole kama paroko wa Magomeni, lakini niliwaambia kwamba Mtegeta ni rasmi hasa mwalimu pale Msimbazi. Nasema hapana, mbona mara zote tunamuona anaimba hapa, lakini nikamwambia labda alikuwa na double nini, anaonekana huku na huku, lakini alikuwa anaonekana pia Msimbazi, anaonekana pia sehemu zingine, naamini Mburahati, naamini wapi, sehemu mbalimbali. Kumbe alifanya wajibu wa kuuisha, wa kukoleza na kukomaza kwaya zetu. Kama wakati mwingine alitumika kama wa kutengeneza amoni. Binafsi nilimuomba mara kadhaa, na hasa nilipoona labda sehemu fulani kwaya fulani haziendi sawa, niliongea naye binafsi tu yeye, bila kuambia hata wanakwaya wenyewe wala walimu wao, kwa mwalimu, naomba kwaya fulani uipitie pitie, na ikiwezekana basi washtue shtue kidogo, wachangamke, waimbe vizuri zaidi. Na daima alisema hamna wasiwasi Father, tutaongea nao. Na tunafahamu na upole wake na unyenyekevu wake, ilikuwa ni rahisi hata kwenda kwenye kwaya fulani na kuongea na mwalimu katika hali ya upole bila kusema kwamba ni ujumbe rasmi limetumwa labda, lakini baada ya muda ungeweza kuona kwamba kuna mabadiliko. Kumbe Suleiman anatutia moyo sana wapendwa, na hasa wanakwaya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwamba huyu katika siku chache amekamilika na ametimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake imempendeza Bwana, basi Bwana ameamua kumchukua Mwalimu Faustin katika uharaka kidogo kadiri ya hesabu zetu za kibinadamu. Hakuwa mdogo kiumri sana, lakini nasemea katika utendaji wake, na hakuwa na umri wa kwamba sasa tunamuona mwalimu hali yake kwa kweli na umri wake, hata tukisikia lolote hatutoshangaa sana. Kwake hiyo ilikuwa bado tulimhitaji. Na hata Dominika hii ya Kristo ya ubatizo wa Bwana, kabla ya ubatizo wa Bwana, Dominika Epifania alifanya tukio kubwa sana la kuandaa moja ya kwaya katika tamasha la kwaya lililofanyika pale parokia ya Ananasi Mtakatifu Anna, na alikuja kwetu, aliandaa kwaya yetu ya Antonio wa Padua, na alikuwa lile tamasha alikuwa la mashindano, lakini hata MC alisema kwamba kama ingekuwa tamasha la mashindano basi kwaya hii ingekuwa ya kwanza. Ni kwaya ambayo Mwalimu aliiandaa. Na aliiandaa tu, sio aliandaa akalala chumbani. Aliandaa akawa nao akiwaimbisha, akiwaelekeza. Na nakumbuka Tegeta tufanyia kitu cha ajabu kabisa. Dominika baada ya misa, Dominika ya ubatizo, baada ya misa ya mchana pale kwetu ya saa 5, nilifuatwa na kuambiwa tuna msiba wa Mwalimu Faustine Mtegeta. Nilimwambia Mwalimu Faustine Mtegeta gani? Sasa Mwalimu Faustine Mtegeta Msimbazi. Nikamwambia haiwezekani, labda Faustine Mtegeta mwingine. Faustine tumekuwa naye hapa, tumefanya tamasha pale, tumeenda pamoja na Nasifu, tumesherehekea, tumefurahi pamoja, inawezekanaje? Anasema ni yeye. Mara moja niliwasha gari kuja bila takula, niliwasha gari kuja huku Msimbazi kuhakikisha kama ni kweli. Yaani unaona kama haiwezekani yeye kwenda. Lakini basi neno la Mungu linatia moyo kwamba ameonekana amempendeza Mungu na Bwana akaamua kumuita. Katika somo la Injili tulisikia Bwana Yesu yeye anatutia moyo zaidi. Kwanza anaposhukuru. Na hiyo ambayo nilisema mwanzoni wapendwa, kwamba iwe ni shukrani yetu sote kwa kifo cha mwalimu. Na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa hili kubwa na zito kwetu sote uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Nilikuwa naongea na watu fulani juzi, nikawa nawaambia Mungu wa ajabu kweli. Pamoja tunamtumikia na wengine tunamtumikia madhabahuni kwa miaka kadhaa, lakini siri za Mungu daima zinabaki kuwa siri. Yaani Mtegeta anaimbisha tamasha, anatoka watu wanampa mkono, yeye wala sisi hatujui kwamba Dominika inayofuata anakufa. Hatujui. Tunasalimiana, unamwambia mwalimu asante sana, umetuinua, tumepata heshima kubwa. Na ni wazi parokia Magomeni parokia mama kwa parokia zote karibu za dekania yetu, ukiacha St. Peters, hizi zingine za katikati ambazo tunapakana nazo zote zimezaliwa, zingine ni wajukuu wa parokia ya Magomeni. Kumbe kwetu ilikuwa ni heshima kubwa, lakini hatukujua kwamba ni kama yuko on transit, anasubiri tiketi yake au anasubiri tu ndege yake ije aondoke. Hatukujua. Tumshukuru Mungu kama Kristo anavyosema, na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa hili ulituficha sisi sote. Lakini pia anatufunulia kama watoto wachanga, kama tunataka kukubali kwamba kweli Mwalimu Faustine amekwenda, Mungu amemuita. Na hili ningependa kwenye familia yake, mke wake, watoto, ndugu zake, wazazi wake huko Tuliani ambao bado wako hai, nimeambiwa. Tumshukuru Mungu, lakini hili tuelewe siri zake Mungu siri zake za kimungu lazima tulipokee kama watoto wadogo, watoto wachanga ambao kwao wanaamini kwa hakika kwamba mzazi anaweza chochote, anaweza zito au jepesi, kwamba hili pamoja na kwetu ni gumu na zito, lakini Mungu anaweza, na katika uweza wake ameweza hata kumchukua Mwalimu Faustine katika wakati ambao tulimuhitaji sana, katika kipindi ambacho hakutaka hata tuhangaike naye, tumuuguze, tuhangaike naye kwenye umoja wetu wa kwaya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tuanze kuchangishana, tuanze kutumiana message, jamani tunaomba tuchangishane, mwalimu yuko hospitali hawezi, tunaomba si kwa ajili ya nini, tunaomba watakaoenda, najua ambavyo kila mara tunapangana kumsaidia mmoja ambaye hawezi. Hakutaka hilo Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu hasa familia, muwe kama watoto wadogo, mpokee kama ambavyo watoto wadogo wanapokea, na hasa taarifa kutoka kwa mzazi, iwe nzuri iwe mbaya. And that's Christianity. Huo ni Ukristo, kupokea taarifa hata nzito kiasi hiki. Tukishindwa kupokea, ndio ambavyo sasa tunafahamu wengi wa waamini wa Kristo wa Katoliki hawapo makanisani, kwenye makanisa yetu ya Katoliki, wapo kwenye makanisa mengine, wapo huko kwenda kutafuta zile impossibles ambazo Mungu amezifanya possible, vile ambavyo kibinadamu tunaona haiwezekani, lakini Mungu kavifanya vinawezekana.
Mungu kapenda na kaonyesha kabisa inawezekana kati yetu, kati ya wale ambao wana nafasi na uhitajiko mkubwa katika jamii, akamchukua. Kumbe yetu iwe ni shukrani. Kumbe mama na familia, kama hamtokuwa kama watoto wadogo kupokea msiba wa mwalimu. Wapendwa, niwaombe familia. Mwalimu Faustin alimwimbia Mungu, aliimba nyimbo very meditative alizozitunga, na kwa vyovyote alizitunga nyimbo za mtindo ule kwa sababu aliamini katika Mungu. Natamani kwenda kumwimbia Mwenyezi Mungu katika altare ya mbinguni, katika maadhimisho yale ya mbinguni. Kumbe msimweke toharani tafadhali, msimweke toharani muda mrefu. Akae toharani kadiri ya adhabu zake anazostahili kuzipata. Akae toharani, labda sisi tunamchelewesha kwa kushindwa kumwombea katika maadhimisho mbalimbali ya kiibada na matendo mema, lakini asikae toharani muda mrefu kwa sababu tunasambaratika kwamba amekufa ghafla na imekuwaje amekufa ghafla, kuna mkono wa mtu, kuna sijui nani kamfanya nini, tukaanza magomvi, tukaanza kutafutana, tukaanza hata wanakwaya wakati mwingine, maana nasikia mpaka wanakwaya wakati mwingine mnalogana na mnatishiana kulogana, kwamba labda alikuwa na kelele mara kaenda kuimba kwaya hii, kwaya hii hajulikani. Sasa na tunaanza kwaya gani, labda ndio imemfanya nini, imemfanya nini. Hivyo hatuvitegemei kwetu sisi wa Kristo. Huyu amempendeza Mungu na akaonekana Mwenyezi Mungu akaona anamfaa, amemchukua akaimbe katika altare ile ya mbinguni. Kumbe familia, mumshukuru Mungu kwa ajili yake. Kama tutaanza kusambaratika, tutamweka toharani muda mrefu. Kwa nini? Mbinguni ni raha tupu. Mbinguni ni mtakatifu mtakatifu. Mbinguni ni haleluya tupu. Sasa mwalimu hawezi kukubali kwenda mbinguni kushangilia wakati familia yake inasambaratika, familia yake ina magomvi makubwa, alafu yeye anaenda kushangilia. Ataona bora abaki aendelee kuteseka, aendelee kuhangaika pale toharani kuliko kwenda kushangilia na malaika, wakati huku aliyowaacha labda kwa ajili ya kuondoka kwake ndio imekuwa mgomvi na masambaratiko makubwa. Niwaombe tumshukuru Mungu kwa kifo cha mwalimu wetu, pamoja na kwamba ni zito, na ndio maana Bwana Yesu anaendelea kusema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kifo cha mwalimu Faustin bila kumpa Kristo abebe na mazingira ya kifo chake, bila kumwambia Bwana beba wewe, hatutoweza. Lakini na sisi maisha yaendelee. Kwaya zitasambaratika Msimbazi, na hasa kwaya yake. Wanaweza kuona sasa mwalimu amekwenda, hakuna mwalimu mwingine. Kila ambacho labda mwalimu mwingine anajitahidi, mwalimu Faustin hakufanya hivi. Tumshukuru, amekuwa nasi, amefanya wajibu wake vizuri, amekwenda, lakini maisha ya kiimani, maisha ya Kikristo lazima yaendelee. Na hapo ndipo ambapo tunamwambia Kristo, mwalimu amekwenda, beba wewe mzigo huu wetu mzito, sisi tupate wepesi, sisi tupate urahisi wa kuendelea hata na mengine. Mwalimu Faustin Mtegeta, umelala. Umelala usingizi wa amani, umelala usingizi wa milele. Nenda mwalimu, nenda kwa sababu lazima uende. Nenda kwa sababu lazima twende, tunakuja. Wanakwaya wanakuja, familia yako inakuja, kila mmoja kwa wakati wake. Na sisi mapadre tuliona huduma yako na tukakushukuru kwa huduma yako, tunakuja kwa wakati wetu, ni njia yetu. Kumbe nenda mwalimu wetu, nenda kalale, lakini ukalale tukitegemea kwamba kwa hakika utafufuka pamoja na Kristo ambaye tulimwamini, ulimwamini, nasi tunamwimbia huyo Kristo ambaye tunamwamini pamoja. Nenda rafiki yetu Faustin Mtegeta.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia.